Kwamba ni kitu muhimu.
Naam.
Unaelewa?
Mm.
Salamu inaweza kufanya hata kama uko na pesa less na unataka kununua kitu, lakini ukalainisha moyo wa yule muuzaji.
Mm. Mm.
Sawa, umekuja
Ukapewa hata bure. Mm.
shikamoo, ama salamu alaikum.
Mm. Mm.
Mambo vipi bosi wangu? Unaona, nilikuwa nahitaji uniuzie labda uniuzie unga.
Mm.
Umeona? Pesa ngapi? 100. Mimi nilikuwa nina 99 hapa, imepungua shilingi.
Mm.
Tambua utaleta kesho. So ana feel like we ni mtu mmezoeana, mtu wa karibu, na pengine wewe ni mtu tu wa one time.
Mko kimoja yani.
So ana feel like ile shilingi haina thamani kama ile salamu.
Mm.
You understand?
Mm.
So salamu ni kitu kizuri sana.
Ndo maana huku kwetu mara nyingi ulikuwa ukitembea alafu watu wamekaa ukose kuwasalimia, alafu upatwe na kitu hapo nyuma, labda upotee njia ama ufanyikiwe na wauni wa kutokea.
Sana. Naambiwa pambana nayo mwenyewe.
Ndugu yangu usirudi nyuma mzee, we pambana nayo tu.
Sure.
Mm.
Na ni kitu nini, ni kitu common na nadhani ni kitu ambayo sahii kama wewe ni umeshaitembelea ama ushaikaa Mombasa, salamu ni lazima.
Mm. Mm.
Na kama bado una consume content ya Mother Flower, sasa ndo utajua kabisa kwamba salamu kweli salamu kweli ni lazima.
Lazima. Mm. Kumbe ni lazima huko.
Hakuna vile tutapita mtu ama uende ukaulize mahali kitu umekwama bila salamu.
Mm. Mm. Mm.
Nenda ujifunze manners ndo urudi.
Ndo urudi.
Yeah, nakumbuka pia kuna content nilifanya kuhusu salamu.
Ah, ah.
Tumekaa watu wawili, alafu kukapita jamaa watatu, yule rafiki yangu ninayefanya naye kazi.
Mm.
So tumekaa watu wawili tupiga stori zetu.
Mm. Mm.
Yule jamaa akapita, hakutusalimia, kapita zake mpaka akakata kichochoro, lakini njia ikamtatiza kule mbele.
Mm. Ah. Mm.
Akarudi.
Akakumbuka aliacha watu.
Alivyorudi akaja akatuuliza direct tu, mwajua kwa Zakayo?
Eh, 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 eh.
Umeona? Ikabidi muulize, uko kwenu salamu zauzwa? Kama zauzwa tupimie robo. Ona, so alivyotuuliza wakujua kwa Zakayo, na mimi nikamjibu muulize Zakayo.
Mm. Eh.
Kwa sababu at first hujatusalimia, so ina maana pia umetutambulisha kwamba tukujibu ujeuri.
Kabisa umetupita. Mm.
So salamu ni kitu muhimu.
Mm. Mm.
Yeah.
Nimekupata, nimekupata.
Naam.
Kuna kitu kingine ambayo inanikujia na labda utatusaidia
Mm.
Yeah.
kama ni kweli, maana sisi lengo letu ni kuelimisha ama kuonyesha uswazi vile ulivyo, na katika ile content yako vile unavyoipeana, labda mtu anaweza ichukulia kwamba pia katika uswazi kuna some part of rudeness, jeuri fulani.
Naam.
Sio ujeuri ukawa unataka kuwa mjeuri, lakini oya, ukija na ngol mbaya baba, utakipata.
Mm. Ah, ah. Utakipata.
Ni kitu ya ukweli, ni kitu ambayo iko ama
Mi naona iko hiyo, yajitokeza kila mahali hiyo.
Ipo baba, mpaka kwa wazungu.
Kwa sababu kwa nini uswazi, elewa kuna ustaarabu ndani yake ambayo pia huwa iko linked nayo.
Ah. Mm.
Unaambua mkosti kuna venye huwa ni mstaarabu
Mm.
Ni mstaarabu.
kiplani.
Mm.
Sasa you can imagine mstaarabu na rudeness
Mahali pamoja.
Icombine. Baba utaumia.
zinakaa.
Utaumia. Wacha mswazi umuone
Yaani
Mm.
kwenye angle ya ustaarabu. Kwa sababu ukimpata kwenye hiyo rudeness hiyo utaumia baba.
Usitake utasifia.
Mpaka utaamini kwamba ni kila mswazi yuko hivyo.
Mm.
Lakini ni yule yule utakayemkanyaga vibaya atakuonyesha mswazi ni nani on the other side.
Mkanyaga. Mm. Mm. Kwa sababu mimi naona ukimfata vizuri, na ni assumption ambao waswazi wako nayo kwamba kwa nini usiwe namna hii wewe?
Yeah.
Kwa nini usiwe mstaarabu? Mbona unakuja tu uko vibaya vibaya? Utaki kujua salamu, utaki kujua mtu mzima hapa yuko wapi.
Kuja tu rough rough bana.
Ndio maana sisi mara nyingi hata mkikaa hivi vijana, kuja mtu mzima ana kiti, mfanya nini?
Kisha kiti.
Mwamsaidia na kitu. Yeah.
Mwampa kiti kwa sababu haikai vizuri. Hizo si tabia zetu yani. Sasa ukikaa mahali kama pale weza kukipata, utaelewa. Ndo the same way sisi tuangoja njoo na salamu vizuri, umekuja vizuri, ya basi tutakuonyesha ustaarabu hujai kuona mahali kopote.
Yeah. Yeah.
Lakini ukija vibaya unakutana nayo.
Na kuna aspect ingine ambayo huwa pia inajitokeza ambayo ni personally mimi naipenda.
Mm. Mm.
Na sijui kwa nini huwa unaifanya. Unkasirika baba, karibu chai. Kwa nini ukwaze mtu alafu mkaribishe chai?
Okay, bado narudi pale pale kwenye kwamba mswazi ni mtu mwenye busara. So najua katika yale mazungumzo tumekosana, tumevurugana, lazima. So sitaki uondoke pale ikiwa una hasira.
Na hasira.
Lakini unajua kabisa ukimkaribisha chai hata kaa kanywa sitakuja, ushanijibu.
Kesho nitakuhitaji tena. So lazima nihakikishe leo tumeachana salama.
Mm.
Pia sisi katika dini tunaamini kwamba leo nipo, kesho sipo.
Kabisa.
Ikiwa tumekosana, kesho nimekufa, inakuwa sasa ni deni hilo. Kwa hiyo tukwazane, lakini tusuluhishe. Ndo nakuuliza, unkasirika babangu? Karibu chai. You understand? So ukirudi kunywa chai najua tumesolve. Lakini ule mteja wangu kila siku huenda.
Sasa wale wako kila siku hakuna kubakiwa habaki.
Kuna watu niuliza kwenye comment, hii chai iko wapi?
Mimi nimeiona leo.
Maana mimi najiuliza kila siku hii chai Na hili joto mwanzo, mbona karibisha watu chai?
Mimi nimeiona.
Mbona watu hujawaambia pilau?
Mimi nimeiona.
Mbona uchague chai?
Chai ndo haraka.
Okay, idea ya chai ilitokana na yule mwanangu yule tunaifanya naye yule. Nadhani tulikuwa Sabasaba ndani ya gari, tutasubiri jam tuvuke hapo. Ani drop hivi mimi niende zangu nyumbani. So akaongea simu na mamake. Lakini kila akiongea na simu na mamake, nasikia kule mwisho anamwambia mamake, karibu chai. Unaona, yani ni kama ilikuwa ni njia ya wao ku make fun, yamtania mamake, karibu chai. Lakini alikuwa yusema haraka haraka, karibu chai. Ile ki comic comic. Unaona? So hiyo siku nikamuuliza pale Sabasaba, wewe mbona mwambia bi mkubwa karibu chai na tuko hapa hakuna hata chai? Akaniambia, we kalale. Yani ni kwamba ni kitu unnecessary. So Potezea tu.
Potezea tu.
Siku moja sasa tukaona tushamaliza slogan zote baba.
Tatumia nini tena?
Tutafanyaje baba tuongeze? Nikamwambia ona ile idea ile nikakusikia ongea na madha ile.
Ile ile.
Hiyo hiyo.
Ile idea tuiweke mwisho.
Karibu chai.
Tukaja tukaipiga kwenye video. Unkasirika babangu? Karibu chai. You understand? Watu wakai accept.
Wakaikubali.
Yeah, so hiyo ndo source ya ile karibu chai. Yeah, na very soon pia tutakuwa tuna launch restaurant inaitwa Karibu Chai Point.
Nice.
Ah, nice.
Nice. Hapo tualike bana.
Yani kama kuna hasira zako ukienda hapo wewe ukarelax.
Huko alafu naambia kabisa huko chai itakuwa ni bure.
Acha.
Chai ni bure.
Lakini nunua vyengine.
Ah, hivyo vingine nunua, lakini chai ni bure.
Lakini Ah, nice.
Ndio pale pale tutakuonyesha kwamba Waswazi sisi wakarimu, Sisi si wachoyo.
Sisi wastaarabu bana.
Ya Karibu Chai Point, the place you deserve.
Ah, very nice.
Naam.
Sisi tuko in wewe anytime kama unafanya launching wetu ite tu.
Hebu tuambie,
Okay, inshallah, inshallah.
Lazima tuta show up.
to show up na Uswazi gang.
Tuje na Uswazi gang pale tuambie
Kwa sana.
Yeah, nita appreciate sana.
bana.
Yes.
Inshallah, inshallah. Sasa kuna nini gani ambayo anaitwa nani hao? Audience yako ama supporters wako ama fans wako ashai kufanyia, labda maneno alisema ama nini ashai kufanyia, yani ikakupiga ikakumotivate kabisa, yani kitu gani ambacho ushaifanyiwa na fan ama umeona amekifanya maana ikakutia moyo kabisa kwenye kazi yako?
Well,
Kama kuna M-Pesa pia waweza kutuambia ilikuwa.
Okay, kuna time nilikuja nikafanya advert. Ilikuwa ni advert ya godoro, ya magodoro. You understand? Ilikuwa ni advert na everything was scripted. Yani kwamba hata the idea niliandikia client. Nilimwambia okay, mi nimekuwa kwa depression kwa muda fulani na nimekuwa pia si submit kazi kama vile watu wanavyotarajia. Nimekuwa chini sana. Na yote ni kwa sababu ya depression. That was back in 2023, kuanzia November hapo. So nikamwambia hebu tutumie this idea kwamba nimerudi chini, nimepoteza kila kitu, like mpaka mahali pa kulala sina na nahitaji godoro tu kama la inchi 3. Unajua godoro la inchi 3 baba ni hapa.
Kama karatasi yani.
Yani kama vile yule nini ya iPhone. Unajua watu wa iPhone lazima. Yani ni kidude kidogo sana hivi. So feedback ilikuwa amazing sana. You understand? Like siku expect such thing. Mimi nilitaka watu wanunue magodoro. That's why nikapeana ile idea kwa client. Lakini instead
Ika blow up yani.
simu zilipigwa nyingi za kunipa nguvu, a lot of transaction. Mtu anakwambia sitaki kujua ni kweli ni acting, I need your M-Pesa number.
Hapo muhimu zingatia hapo.
Hapo weza kufanya hata video tano sasa.
Ni kama watu walirelate, ni kama watu wali get the message.
Ah,
You understand? But nilikuwa ni kitu ambacho nimepitia kweli, lakini nikakileta kibiashara kwamba nataka mnunue magodoro, kwa sababu target yetu ilikuwa after kufanya ile video, comments zikijaa, sasa mwenye magodoro aje pale ni pin comment yake.
Yeah.
You understand? Aseme tampa godoro hivi na hivi, then next video ndio sasa nimalize video ya pili nikipewa godoro, iwe kazi ishakamilika.
Imefanyika sasa.
Yeah, so nilichopata kwa fan, kwa mashabiki siku expect na kilinipa nguvu na nika feel like sitoweza kuallow tena room ya depression. Nikajiona kwamba I'm worth it. Imagine rafiki yako anakwambia, na rafiki yangu anaitwa Kisiki cha Mpingo. By the way, Kisiki cha Mpingo.
Kisiki cha Mpingo, eh. Tamleta hapa Kisiki cha Mpingo.
Yeah, sasa hivi yuko kule kwenye utafutaji.
Ah.
Sa yanaambia, oya Somu, we tegea tu, kuna mpesa fulani hizo zitalia tu soon, we tegea tu.
Ah.
So kuna wale watu marafiki zake ambao walikuwa wanafuatilia kazi zangu, amewaelezea lile jambo, kweli mwanetu amefanya ni advert, lakini mwanetu yaumia.
Ah.
Da! Unaona, na mi nilikuwa bonge la fighter bro. Mi nilikuwa nalala saa 8 saa 9 usiku, nauza kwa live sale, nauza. So kila mtu alifeel vibaya kuniona kwamba siko na the same energy, mambo yamekuwa. Yeah, so nilipata kitu kutoka mafans siku expect, ile love. Na mpaka leo nimekuwa mtu wa kwamba I'm very easy ku give back, yani ni mwepesi sana mimi wa kutoa, kwa sababu huwa naamini katika maisha watu wanahitajiana, watu wako na shida na pesa haitoshi, ama ile neema yote ulionayo you have to share, hata kama ni kidogo.
Kabisa.
Yeah, you have to share. Na kuna siku wewe utakuwa umekazika hivi, kuna watu wata show up for you.
Kweli.
Yeah.
Na huwa naona kwenye content zako sana, kwa sababu huwa una support creators wengi sana. Hata mtu akienda kwenye page yako atapata umepost kazi za watu wengine tena pale labda umezishare ama umezirepost, unajua, ambayo ni kitu ambacho watu wengi hawafanyi, kwa sababu mtu yeye anaangalia ukubwa wake, anaona sitaki kuanza kuassociate kupost post labda watu wengine ama nini, nijulikane mimi peke yangu, lakini ni kitu ambacho wewe unazingatia sana.
Yeah.
Hicho ni kitu kikubwa bana.
Yeah, kwa sababu siwezi kuamini ama binafsi kwa mtu ambaye nimeona art yake alivyokuja, nimeona alivyo struggle. Mi niko tu nafanya kazi yangu, lakini namuona anavyo struggle. The only thing ukimwona ameblow, you have to support him or her.
Kweli kweli.
Hakuna any other option.
Na hiyo ni kitu ingine ambayo iko very unique pia ya one, ile kushow support kwa wenzetu, halafu two, ile kuondoa dhana ya kwamba
Saidi useme wenzetu, sema tu wewe.
Like juzi, okay, ni kitu kigumu.
Oh yeah, Athmani umenisupport wapi?
Okay. Saidi, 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 ni kitu kigumu. You understand? Kama 2 days ago kuna mtu alifanya challenge ya msanii. Unaona? Hiyo video ikaangaliwa sana. Msanii ni wa Mombasa. Ile video ikaangaliwa sana. Lakini niliangalia kwa ile comment section, yule msanii sikumuona. Nikasema if this guy amefanya hii challenge perfect, huyu msanii kumrecognize, nilirepost ile nikaiweka kwa story yangu.
Kukusupport wewe imekuwa ngumu tu bana.
Yule jamaa alini text akaniambia, "Asante sana bro kwa kunisupport." So nyimbo sio yangu.
Sasa
Sasa sijamjibu mpaka leo kwa sababu sijui ni
maana sasa
Mwenye ngoma
kujibu nini.
kweli.
hajaonyesha shukrani.
Sijui ni kujibu nini, you understand? But sasa ilikuwa inahitajika amefanya kitu kile akuwe recognized, azidi kupata
Naam.
Kabisa.
energy ya kusupport na challenge zingine, lakini alikuwa recognized. So akaona like mimi sijui ni manager yule msanii, "Asante sana bro." Yani so nili feel bad sana kwa sababu yule msanii angekuwa anaambiwa hivyo angefeel vizuri ye mwenyewe pia, "Asante kwa kunisupport bro, sijui nini nini, napenda mziki wako."
Kabisa kabisa.
Sasa napewa mimi sifa za mtu mwingine.
Maua ambayo flowers ambayo si zako.
Yeah, na yote inaletwa na kwamba watu wakipata followers kidogo, unajua
Hazistahili.
Basi ushafura bitwa.
ushafurabitwa baba, mwisho litapasuka. Yeah, so watu wana followers kidogo, unakuwa na showbiz too much. Hata kama uswazi mnataka showbiz, lakini zile zinakuwa too much.
Lakini zimezidi bana.
Showbiz inakuwa too much kiasi kwamba client anakutext labda kwa Instagram, TikTok, wajibu after mwezi, after mwezi.
Wewe unampotezea.
Yani wewe una like kila mtu ambaye atakuja kwa DM yako labda yuomba msaada, yataka sijui support.
Ankuja kabisa.
Unaona, ni showbiz zimekuwa nyingi mpaka unakosa fursa. Mi kuna wateja nimewapata kwenye DM za TikTok.
Kama mchezo yani.
Mteja anakupa dili la 15,000 hapo video moja na TikTok. Sasa wewe ukisema ujibu,
Ndo hapo wapoteza.
wapoteza baba. Wa text mwenzako mwambie, wewe nicheki na 10 mwanangu nakurudishia kesho.
Sina peni baba.
Sina teni baba.
Oe, Waswazi wapambanaji bro.
Wasema naam, yeah.
Sana sana.
Waswazi wapambanaji. Mi yani nikiangalia hii safari yao bwana, alafu na hizi dhana ambazo huwa ziko huku nje za jinsi ambavyo Waswahili tunaambiwa wako lazy, kupenda tu raha na hawafanyi kazi. Si wapambanaji mazee.
Sana sana.
Na once ukishapata mtu ameona opportunity, wapo ambao wanajituma. Na hata kama kunao ambao labda wao wanazembea hapa na pale, nini wako na sababu zao. Maana hata yule ambaye atakwambia kundua kaka njoo kesho, yuko na sababu yake, labda yuko vizuri kando. Lakini ukipatana na yule kweli ambaye wahitaji, baba Waswazi watapambana.
Anapambana.
Watapambana.
Anapambana. Kuna ushaanza kufanya series? Sababu kuna skits ambazo unafanya.
Baba, mimi mwaka 2024, sorry, mwaka 2023 nilitaka kufanya series.
Aha.
Nikaja nikauza simu yangu. Niliuza simu. Imagine umefanya series, umeanza ile episode 1, lakini umeuza simu kusimamia ile budget ya series. Simu ilikuwa ya mkopa baba. Sawa, nilimaliza kuilipia, lakini kwa sababu napenda art yangu nikaiuza 5,000 ili nilipie kusupport.
Kati yako. Usapoti huku.
Alafu series ikabuma baba.
Ikabuma.
Ikabuma.
Si mchezo.
Kali, hiyo series kali.
Sasa ilibuma vipi?
Eh? Si ilibuma tu kwamba alikuwa haikukubalika, watu wanapenda more of entertainment.
Basi tu haikukubalika tu.
So ilikuwa series ambayo iko emotional sana, ilikuwa inaitwa Yuko Wapi? Yeah, Yuko Wapi.
Okay.
So ni ya mtu yuko na in-law wake ni kipofu. So the guy ana provide, lakini anamwona yule kipofu kama nuks pale nyumbani. Unaona? So lakini ilibuma na ilikuwa story nzuri sana. Na pia ikaninyima nguvu, na after hapo ndo sasa nikaingia depression baba. Pa! Yeah, kwa sababu sina simu, sina lolote, like niko.
Baada ya kuwa umeinvest pale nini.
Investment ndio hiyo imeenda hivyo.
Kuna contract ilikuwa terminated kwa sababu situmi report on time. Sina simu, naomba simu na login WhatsApp na so unaona baba.
Ni tricky, ni tricky.
Very tricky.
Hiyo kumaanisha sana na kurudi kwa nini, kurudi wewe, kurudi kwa series tena.
Ni kitu lini traumatize, so hata nikijaribu kwanza, alafu pia sasa hivi
Ngumu.
Wakumbuka tena.
yeah, inakuwa nilikuwa traumatized kiasi.
Yeah.
So labda niwe kwa collab ya mtu.
Yeah.
Kuna kama this project inaendelea ya mama, niko pale kama character ambaye ni mtu nakodisha mapikipiki, nimeinvest kwenye mapikipiki na pikipiki liliibiwa likapatikana.
Yeah. Yeah.
So nimekuwa pale kwa kucollaborate, lakini mimi mwenyewe kufanya inakuwa nanipa. Watu washaniuliza, brother, mbona hufanyi series? Mbona hufanyi?
Lakini unajua sisi tunauliza tu, hatujui what it takes.
Yeah, what it takes.
Sure.
Kumbe mtu anaweza kwenda mpaka ikawa sasa anauza labda kama hivyo simu, vitu vya muhimu kwake na
Yeah. Yeah.
The
nini,
Una
sacrifices ambazo mtu anaweza
mtu
sacrifice.
chukua.
anapitia.
Yeah.
Noma sana.
Tricky.
Haya, na kuona uza magari bana.
Tricky.
Na kuona uza magari, nikuangalia hivi nasema, Khalif Kairo. Babangu alikuwa Khalif Kairo babangu.
Haya, babangu, ulikuwa unataka Mazda ama ulikuwa unataka Lexus?
Nataka Lexus.
Una deposit yanga?
Na 20,000.
Babangu, 20,000 kanunue pikipiki la Spiro. Naam. Okay, mimi ni influencer na pia marketing strategist. Niko vizuri ule upande wa sales. Yani hata kama wauza vitumbua na hujui utauzaje, naweza
Tukutafute.
You are the guy.
yeah, I'm that guy, naweza kuambia utauzaje vile vitumbua vile vitumbua, how you will sell different na watu wengine, kitu gani kitakuwa unique kwako, you understand?
Wengine.
Sababu kila mtu anauza tu
Yeah.
Kweli?
kitumbua, chukua uma wekea. Kile kitumbua ukiwa serious unaweza kiuza hata 3,000.
Kweli, kama umeaminisha, sijui utamuuzia mzungu lakini.
Ona shakuconvince.
Hiyo ilikuwa joke akawa serious Athmani.
Ushakubali tayari.
Nishakubali afu nakuta 3,000.
Kupata 3,000.
Yeah, by the way, okay, vile unavyo brand bidhaa yako ndivyo watu watakavyoichukulia, na ukidegrade watu
Ichukulia. Kweli kweli.
Ndio hivyo.
wataichukulia hivyo.
Kweli.
So kiazi kitambo ilikuwa kinauzwa ngapi? Kiazi karai shilingi baba.
Shilingi,
Sahii nenda restaurante baba, viazi vitatu tena utaambiwa kama hivi viazi vitatu ni 150, utaona tu kwenye ile bili yako total.
Wahesabiwa viazi vya shilingi 150 kabisa, utaekewa tu.
Utaona bill.
Naona pale kumechanganywa coriander.
Tena wana tabia mbaya siku hizi, wanakuambia plata. Ati plata wafikiri nji sahani limejaa kisawasawa.
Yeah,
Alafu hajapata ni kadude tu. Umewekewa vitu vitatu.
kuna mmoja ya Facebook leo ameposti akila chapati na maragwe. Unajua kwenye caption ameandika nini? Me chilling with the tortilla with the Netherland red beans. Nikaona mtu kwa comment section anamwambia, yani chapati sura ndo ipamba hivyo.
Ndio naita.
So imagine uipate kwa menu. Ambao tortilla na
Wasema
With Netherlands beans.
Netherland red beans 250. Unaona ikija baba ni chapati na maragwe
Waitolea 250 ikija
Watoa roho safi.
na uswazi ni shilingi 30 tu, chapati kojolea ile, uko vizuri.
uko vizuri.
Yeah, so the way you brand.
Noma sana.
So hey, chapati hajaziita chapati, zita tortilla. Unaona, yani amekuonyesha na kwamba ni kitu tofauti. Pia zajiuliza kwani kina turtles ndani ama nini? Mnakasa humu?
Noma sana.
Yeah.
Labda ni kitu gani ambacho labda ungetaka kila mtu ambaye labda angependa kujua kuhusu Mombasa? One thing ambayo ungependa wajue. Nini ambayo ungependa mtu ajue about Mombasa na labda it's not so common?
Si cha kawaida kawaida yani.
Kiwe negative ama positive?
Any.
Chochote.
Chochote.
Hapa hatufichi kitu bana.
Naona nimeanza kuwa emotional. Okay, Mombasa kwanza ni tourist destination nzuri sana. Sawa. Mombasa pia ni sehemu ambayo ukiwa serious maisha yako unabadilisha. Lakini the negative way ama negative point ni kwamba Mombasa usipokuwa makini utapotea. Kila kitu kipo. Ndio maana wale watu wa Nairobi wasema, huwa wana msemo wao wale watu wa kule juu wanasema kuingia Mombasa raha, kutoka baba.
Kutoka.
So ile kutoka ina disadvantage, ile kutoka ni kwa angle ya advantage na disadvantage. Sawa. Kama unguja umpigia kisango umewekwa shimo la tewa miaka 20, utatoka urudi Nairobi?
Utoki.
Utoki. Sawa. Haya, umekuja umewekwa na mtoto wa Kidigo pale, utatoka?
Utoki.
So advantage na disadvantage.
Yaani wewe chaguo utatoka vipi?
So ukija Mombasa uwe makini. Kila kitu kipo Mombasa kwa sababu ni sehemu ambayo iko na mchanganyiko wa watu wa kila aina, vitu vya kila aina, starehe zote ziko hapa.
Kweli kweli. Starehe zote ziko hapa.
Wanaoambiwa Mombasa raha.
Mombasa raha.
Kuna mwanetu alikuwa anasema hii Mombasa raha ni kama ni ya watalii peke yake. Wenyeji wa Mombasa wenyewe hawaioni hiyo raha.
Sasa raha iko wapi baba? Wadaiwa renti wewe. Wadaiwa renti ya miezi 5.
Kwa raha gani?
Hamjaonana na landlord miezi 2 na walala hiyo hiyo nyumba. Raha iko wapi baba?
Ngumu.
Ngumu.
Mwakimbiana tu mwapishana kama meli.
Pia mkionana ndani ya feri watamani kama kuna flyover ili msionane. So iko na raha yake na pia yeah.
Kweli.
Nice.
We tukifunga funga, labda unipe true or false.
Naam.
Takuuliza maswali kidogo tu.
Naam.
Athmani pia ukipenda waweza jibu.
Muulize guest. Muulize guest.
Mombasa people would rather be late than miss breakfast tea. Yaani heri tuchelewe lakini chai usikose.
Babangu kizungu nakielewa, mbona translatea?
Si pole basi.
True, true, true,
A Mswahili greeting can take longer than a Nairobi business meeting.
true.
Wamijikenda watarelate. If you say leo kuna pilau, neighbors will magically appear.
Yeah, tunajua shughuli.
Na cha mtume cha tuhusu.
Cha Mtume.
You understand?
Shughuli watu.
Na watu nsisi.
Biashara Mombasa zafunguliwa saa 4 ama pale mwenyewe atakapoamka.
True.
Mombasa people think stress is only for watu wa bara.
Mbona baba umeweka vitu vya true vyote? Una vitu vyote vya true.
In Mombasa, every friend eventually becomes shemeji.
Yeah, mlamu. True.
Umswazi huyu
Huu ni mswazi nusu. Ametukataa kabisa.
ametukata, yani ametupeana,
Ametuchomea kabisa.
Nimewachomea kisa.
yani ametupeana vibaya.
Kwa sababu unaona kama hii ya mwisho. Ngoja, unaona kama hii ya mwisho. Mimi ni mfano mdogo sana. Yaani mimi ni mfano ile point ya mwisho. Kwamba kila rafiki mwisho anakuwa
Ni mlamu.
Mlamu.
shemeji.
Shemeji.
Yeah, like una feel like it's weird tena kumuita jina lake Saidi. So awe ana dada, awe ana dada. Oya mlamu inakuwaje?
Mlamu.
Kama mimi ninao madada, tutaitana mlamu kwa sababu yangu mimi. Na kama wewe unao madada, you understand?
Kweli.
Mlamu kwa sababu ya dada zako wewe.
So inakuwa ina ukweli sana. Yeah.
Mi yenye imenibamba ni salamu.
Salamu.
Mijikenda na salamu. Hata kama tuna ustaarabu wetu wa kupenda kusalimiana, lakini Wamijikenda tumezidi.
Wakati mwingine
Utaulizwa mpaka babu yako
umeamkaje?
Tena kuna
aliyekufa miaka 3.
Mmeamkaje?
kule kwa kina Saidi kule kwa Sinda mahiwe tototo ama gama hira asma huwe uzikala ha tototo.
Exactly. 1 hour ukizubaa 1 hour yaisha hapo. Bado hamjamaliza.
Sasa kuna wakati ilikuwa sijui vizuri, hata hiyo salamu naona ni kama nili exaggerate. Lakini nikaja nikaambiwa kwenye magana mairi baba wataja 200 yafuata nini kwenye salamu?
Unachanganya magana mairi kwenye salamu.
Yafuata nini kwenye salamu 200?
Oi, asante sana kwa ku keep it locked up to this far. Please continue subscribing, show your support. This is Uswazi Takeaway Podcast. See you next time.
Adios.
Tume ili joto la Mombasa babangu weza chemsha maharagwe.